Yake. Hali yake alikuwa bado ni mtu mzuri tu, alikuwa mzima tu, hali yake ilikuwa ni safi tu, kama walivyotangaza kwamba alienda hospitali siku ya Jumatano, ilikuwa tarehe 28, lakini mimi mwenyewe nilienda tarehe 29 kumuona. Tulifika tukaongea vizuri na akaniambia kesho Ijumaa usije, mimi narudi nyumbani. Lakini alivyoniambia kwamba kesho Ijumaa usije, mimi narudi, kweli sikwenda Ijumaa. Lakini inapofika saa 4 nikapigiwa simu na shemeji yangu ambaye Mama Anita Okwama kwamba muwai yuko hospitalini. Tukajua labda anasema tuwahi kwa ajili ya kwenda kumchukua, ameruhusiwa tayari. Tunafika njiani ndio tunapata taarifa ya kwamba tunasema muwai, kaka yenu ametuacha, hayupo duniani.
Sisi ni pengo kubwa sana, lakini yote tunamwachia Mungu, kwa sababu kwenye mizimu yetu yeye ndio baada ya kufariki babu aliteuliwa. Kwa nahisi kupotelewa kwa yeye atatutendea haki Mungu, atatusimamishia mtu mwingine ambaye atamiliki mambo ya hapa. Aliyefariki ni babangu mdogo, ambao kwenye jamii na ukoo tulikuwa tunamtegemea kama ndio mmilikiaji wa kila jambo. Kweli kupotelewa na ndugu yetu ni pengo kubwa sana, kwa sababu kila jamii haijaribu kutubeba na kutusaidia kwa kila kinachowezekana, mpaka watu wakawa wanatuonea wivu. Na yeye hakutenga mtu, awe maskini au tajiri, wote ilikuwa ni jamii moja.
Yaani alivyokuwa anatusaidia kama tukija huku kuleta abiria, alikuwa anatupa, yani nashangaa tumekuja huku tumeleta abiria, unashangaa umeenda kumsalimia anakupa posho. Unapotoka unaondoka unaenda nyumbani anakuita tena, unaenda unapokea, kama umemleta mteja amemhudumia vizuri, ametoa hela nzuri, anakupa kama 20,000 30,000 kutokana na mteja jinsi alivyotoa hela. Tunachoathirika sisi maana hatujui huyu aliye atakayebadili saa hizi, hatuelewi ataendelea katika mfumo ule ule wa mzee au vipi. Sisi tunachoumia sana kutoka mzee, kwa sababu alikuwa mtu mzuri sana kwetu, alikuwa anatusaidia sana kwa mambo mengi.
Ni kwa mfano kwamba kumuona mwenzetu tumeondokewa na mzee mdau, mzee mwaminifu, mtegemezi, mzee Leonard Sukuru Sanga. Kwa maana kwamba mimi nilikuwa ni fundi wake wa ujenzi, yani fundi washi. Nilikuwa namtegemea, alikuwa ananitegemea, na mpaka saizi nimeondokewa au nimeharibikiwa na nguzo ya msingi. Uchumi kwa ujumla tuseme kwamba tutaathirika, kwa maana kwamba kwanza moja, yeye alikuwa ni mwaminifu, ni mwaminifu mzuri kwa kila jambo analolifanya, na watu waliokuwa wanafanya nao kazi walikuwa wanafanya kwa uaminifu nao vizuri. Sasa tunapoelewa kwamba tutaathirika, ni kwamba tutampata yupi mwaminifu ambaye ataweza kufanana na yeye mzee. Kwa hiyo hapo tutaathirika vizuri zaidi au vibaya mno, kwa maana kwamba hatujui tutampata wapi huyu mwaminifu zaidi.